Ongezeko la mimba za utotoni linalokabili mkoa wa Tabora linaloonekana katika kipindi cha robo mwaka limesababisha baadhi ya viongozi wa dini kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa haraka kutoa huduma ya chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi kwa wasichana pasipo kubagua ili kuwanusuru watoto wa kike. Mwandishi wetu Juma Kapipi anaripoti kutoka Tabora.
Kwa mujibu wa taarifa kitengo cha afya uzazi salama mkoa wa Tabora katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu, takwimu zinaonyesha kuwa kuna idadi ya mimba za utotoni zaidi ya 5,900.
Tuna changamoto za ndoa za utotoni, mimba za utotoni, na ukiangalia kwa kiasi kikubwa, ukichukua tu takwimu ya Januari mpaka Machi, tayari tuna
Kikao cha kamati ya afya ya msingi kimeketi kwa muda wa siku moja kuzungumzia kuanza kwa utekelezaji wa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Ni muda mwafaka kwa mkoa wa Tabora kutokana na mashambulizi makubwa ya saratani ya mlango wa kizazi.
Mkoa wetu tunatarajia kuchanja watoto wanawake, watoto wa kike wenye miaka 14. Jumla ni idadi 32,164.
Baadhi ya wajumbe katika kikao hiki cha afya ya msingi ni viongozi wa dini.
Kwa nini chanjo hii isilenge watu wote ambao hawajapata hii shida? Mimi nafikiri ingekuwa kwamba kila anayekwenda hospitali anapimwa, akikutwa kwamba yeye bado hajapata hii shida anachanjwa, na ingekuwa kampeni nzuri sana, kwa sababu ingezuia nchi nzima, wala sio watu wachache tu.
Serikali imeahidi kumshughulikia mtu yeyote atakayebainika kukwamisha zoezi hilo la chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi.
Mambo ambayo yanasababisha vifo vingi sana katika eneo la kwetu. Moja ya jambo ni vifo vinavyotokana na ushirikina. Wewe ukizungumza hii habari unazungumza hapa, wenzako wanakuambia hai bwana, mbona kuna mganga hapa maarufu kutoka Sumbawanga.
Mkoa wa Tabora ifikapo tarehe 23 Aprili mwaka huu unataraji kuungana na mikoa mingine hapa nchini katika kuanza rasmi utekelezaji wa chanjo hiyo ya saratani. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.